Yes, mambo vipi mtazamaji wa MK Habari, natumaini uko poa kabisa. Nimeona taarifa kubwa ya kimichezo na burudani kutoka kwa Farhan Jayara, mchambuzi mkubwa nchini Tanzania. Ameandika kitu kimoja kuhusu wajukuu wa Nyerere ni kama hawana nyota ya kukubalika sana. Rejea Jonas Mkude alipewa jezi ya Yanga dhidi ya Sundowns, alikichafua sana. Rejea leo Sure Boy amepewa jezi wakati timu ipo nyakati ngumu, ipo nyakati ngumu sana, alafu tazama soka lake. Mtaamua kumtaja Max Nzengeli ama Stefano Kiazizi, ila mitaa halisi ya mpira itakutajia Sure Boy. Pale katikati alikuwa anaamuru mpira utembee kwa haraka sana. Usitegemee Mtanzania anayejua mpira ukampa hizi mechi za lawama alafu akakuangusha kwenye hizi nyakati ngumu. Ndio utaelewa namna ya Mtanzania ilivyo na roho ngumu. Masterclass performance kutoka kwa Salum Abubakar Sure Boy. Binafsi huyu ndio man of the match leo ukikaa na ukauzungumza mpira. Comment zimekuwa nyingi sana kwa kitu ambacho amekiandika Farhan JR. Kwa nini tuzo amepewa Max Mpia Nzengeli ngali yeye alikuwa anastahili Salum Abubakar Sure Boy. Hii ni kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao ulichezwa pale Azam Complex, Young Africans dhidi ya Pamba Jiji, na Yanga akashinda mabao 4-0. Wacha nikusomee baadhi ya comment ambao wadau mbalimbali wamezicomment. Wao wanasema wenye nyakati ngumu ndio wanaongea kwa kasi sahihi, kwa pass sahihi kuliko timu zote kwenye ligi. Wao wanasema timu ipo nyakati ngumu. Timu haipo kwenye nyakati ngumu. Huyu anasema huyu ndiye man of the match. Wanasema hizo nyakati ngumu unazolazimisha sasa homeboy da, utazani wananchi wenyewe wana hiyo pressure sasa. Huyu anasema top scorer wa magoli ya kichwa 2024 2025 ni Baka. Wanasema watoaji wa tuzo hawana uwezo kabisa wa kung'amua, yani wanazingua sana ise. Wanasema mpaka leo Harris haoni hizi posti zako, update chochote kitu, unajitahidi kweli. Wacha ni muite aone. Wanasema kaka naona sema posti zako zinaongea ukweli. Wanasema timu ipi hiyo ilikuwa na nyakati ngumu dia. Ameandika. Huyu anasema hivi kwani Yanga ipo kwenye nyakati ngumu? Nikuulize kwanza. Ameandika hivyo, anasema hivi bro, nickname niwe natumia maana na kukubali kinoma, nipe nickname yako niwe naitumia maana na kukubali kinoma. Wanasema sahihi sana jamaa, hajawahi kupewa game akawa na show dhaifu. Salum Abubakar hajawahi kupewa show alafu hajawahi kupewa game alafu akawa na show dhaifu. Wanasema mechi 3.9 goli 4 alafu useme timu ilikuwa kwenye nyakati ngumu. Wewe anasema the great Abubakar Luka Modric Salmu Sure Boy. Anasema mchezaji wa mchezo ndiye huyo Sure Boy. So Max alikuwa akipoteza pasi kila wakati. Wewe anasema bado wanamuulizia kiungo Bamia kiwango kuwa kiwango kimeshuka. Wameandika Babu Kaju. Wanasema kutoka Costa Rica au sio katibu? Wewe anasema sahihi sana, alistahili kuwa man of the match kabisa. Amefanya unyama mwingi kwenye kopo la chini, mtaalamu Sure Boy. Wanasema nyakati ngumu zipi za nini? Ingekuwa 1-0 stories zingekuwa wanacheza vibaya. Huyo anasema like za babu Kaju kiungo Bamia weka hapa. Huyo anasema sasa hiyo nyakati ngumu inakuaje? Unasema so Yanga ina nyakati ngumu. Hatari sana. Huyo anasema nabii hakubaliki kwao. Hapa ndo hii kauli huwa inajidhihirisha. Nabii hakubaliki kwao. Ndo kauli huwa zinajidhihirisha namna hiyo. Wanaandika yupo sahihi. Upo sahihi kabisa. Wanasema nyakati ngumu mimi sijawahi ona na kusikia. Tukipoteza mchezo mtasema tumeisha kabisa. Wachambuzi sijui nini kimewakuta isei. Huyu anasema eti timu ipo kwenye nyakati ngumu. Da, hatari na huyu anasema hii kampeni ya kutoa man of the match imekuwa inazua utata sana. Huyu anasema amekichafua sana leo. Huyu anasema always anakupa kiwango chake kile kile, hajawahi kuchuja. Huyu anasema mechi gani ya lawama? Huyu anasema niko pamoja na wewe kaka. Huyu anasema sikupingi.
Najua atakuwa man of the match kwenye game zinazofuata. Wanasema da, leo timu ilikuwa na nyakati ngumu kweli. Wewe anasema sifa ya kusoma na kuelewa ni tofauti na kuwa mbishi. Acha nichukue, nitawasalimu wajukuu. Wewe anasema mido ya boli, kiungo wa mpira. Anasema yani Watanzania bana, kwani kuna mtu hajui uwezo wa Sure Boy? Huyu kaandika Sure Boy. Huyu pia ameuliza nyakati ngumu zipi ambazo wewe umeziona kwa Yanga? Ameandika nyakati ngumu ni zipi hizo? Mbona Yanga wako fresh tu? Wewe ameandika Babu Kaju, mwalimu wa mido zote Bongo kwa kizazi chake. Wewe ameandika GSM with GSM. Anasema kuna mtu nilimwambia nyota wa match ni Sure Boy, eti kanipiga kofi. Hatari na nusu. Jamaa aliposema Sure Boy ndo man of the match amekula kibao bana. Wanasema timu ipo nyakati ngumu zipi? Unachekesha bro. Wanasema kwani wakati unamsifia Ohu kaka umesahau kuwa pale Simba kuna Chasambi, kuna Awesu, mbona hao huwasifii? Huyu pia kauliza Babu Kaju, yeye anasema ila wewe jamaa una hatari sana. Kwa hiyo Max ametoa assist na amefunga, hastahili kuwa man of the match. Kaandika hivyo, anasema bado hamjamuona, bado hamjaona vingi mwaka huu. Uacha anamtaona sana. Kaandika Babu Kaju. Wewe anasema mechi gani ngumu unasema? Wanasema nyakati ngumu tena vipi? Wanasema kwani kuwa kwenye nyakati ngumu ndo kukoje? Anayejua nieleweshe vizuri jamani. Mwelewesheni jamaa kuwa kwenye nyakati ngumu kuna kuwaje kuweje yani. Wanasema wakati timu ipo nyakati ngumu sana, we jamaa una matatizo. Yanga inashinda kila game alafu nasema ipo nyakati ngumu I say. Wewe unasema Modric wa Magomeni sio mtakatifu, boli ni mtakatifu, boli ni shehe. Wanasema Gamondi anatakiwa kumpa muda mwingi wa kucheza. No Aucho no muda, Mwamba kaibeba timu. Wanasema sasa kama mtu ana damu chafu, tunafanyaje? Ana damu chafu ya kukichafua katikati mwa uwanja mnafanyaje sasa? Wanasema kwamba Yanga ipo kwenye nyakati ngumu sana. Wanasema eti timu ipo kwenye nyakati ngumu du. Wanasema kwangu mimi nilitarajia atatangazwa man of the match, nikashangaa anapewa Max Nzengeli. Wanasema Salum Abubakar Salum. Wanasema acha kubagua wageni wewe. Nyakati ngumu which wanasema kwa hiyo Yanga ndo walikuwa na nyakati ngumu. Wewe ameandika na kuunga mkono kaka. Wanasema kiboko ya Waarabu sure is the pure talented football needs. Wanasema wananchi tuko katika nyakati na wenyewe hatujui kama tunapitia hizo nyakati ngumu. Wewe anakuambia nani kakwambia tupo nyakati ngumu? Unazijua nyakati ngumu? Wewe anasema nyakati ngumu kivipi wakati timu inashinda 100%? Wanasema timu ipo nyakati ngumu sana, ila hawa watu sio wa kuwakalia kimya, aisee, ni wametumwa. Wametumwa kabisa. Wanasema Yanga mchezaji anayekaa benchi msimu mzima bado ni hatari sana, akija uwanjani anacheza vizuri mno. Game wanasema wanasema we acha bana, timu haipo kwenye nyakati ngumu. Ingekuwa kwenye nyakati ngumu bado isingekuwa inapata matokeo. Wanasema hivi timu kushinda goli moja ni nyakati ngumu, na mechi hizo moja kashinda away. Kweli kuna nyakati ngumu hapo? Wanasema umesema timu ipo kwenye wakati mgumu. Lakini ni ugumu gani huo ambao Yanga wanapitia? Wanasema sijawahi kuona umepinga man of the match kwenye mechi 7 za Simba bro. Acha iache tu Yanga bana. Wanasema leo amekuja na malalamiko mapya. Wanasema yeah sure alistahili kuwa man of the match, ila sijaelewa kabisa unaposema Yanga inapitia nyakati ngumu. Wanasema eti timu iko kwenye nyakati ngumu. Nyie angalieni huu mtego wa Gamondi, kichwa kichwa muone mtakavyopasuka vibaya hiyo tarehe 19. Wanasema hii leo alikuwa tuzo yake bana. Da, wamezingua sana. Wanasema tatizo ni Max na Aziz Ki ndo ma game changer, hao ndo wanabadilisha game. Wanasema eti kapewa jezi timu ikiwa katika nyakati ngumu. Hatari na nusu. Wanasema Kumbe timu ipo kwenye nyakati ngumu. Wanasema we mpira unaujua sana. Wanasema kwa hiyo timu ipo kwenye nyakati ngumu. Nyakati ngumu kivipi sasa? Comment zimekuwa nyingi. Nawe pia unaweza kuweka comment yako hapo. Kweli Sure Boy Salum Abubakar anastahili kuwa man of the match kama watu wengi wanavyozungumza, ama Max Nzengeli alikuwa anastahili kuwa man of the match? Usisahau kusubscribe.